Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Godwin Mawanja, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Muhammad Jamal. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia awataka majaji nchini kutenda haki katika utoaji maamuzi. Benki ya Maendeleo yasisitiza kuendeleza mafanikio kwa kuwekeza zaidi katika teknolojia na kuboresha huduma kwa wateja.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema utekelezaji wa dira ya mwaka 2020-2025 ina mabadiliko makubwa ikiwemo katika sekta ya utoaji haki ambapo mashauri 271 yalisajiliwa kupitia mtandao, huku mashahidi waliopo nje ya nchi walitoa ushahidi kwa njia ya mtandao, hivyo kupunguza gharama na kuimarisha utoaji haki. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Rais Samia ameyasema hayo hii leo jijini Dodoma wakati wa maadhimisho ya siku ya sheria nchini, huku akiwataka majaji kutokuwa miungu watu na badala yake watoe haki bila upendeleo.
Ruhusu nikumbushe hadhara hii kwamba ilani ya CCM kwa mwaka 2020-2025 iliahidi pia kuimarisha Tume ya Utumishi wa Mahakama ili iweze kusimamia kwa ufanisi maadili na nidhamu katika utumishi wa mahakama. Ni imani yangu kwamba serikali tumejitahidi kufanya vyema na kuiwezesha tume kufanya majukumu yake. Serikali tunatambua kwamba katika kazi kuna haki na wajibu. Nimetumia muda mrefu kwenye hotuba yangu hii kusisitiza wajibu wa mahakama na taasisi zinazoshughulika na haki jinai na haki madai.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amesema kuwa hawawezi kufikia malengo ya dira ya mwaka 2050 kama wataishi kwa mazoea, fikra, uzembe, ulalamishi. Hivyo wanahitaji kubadilika na kukubali kukosolewa.
Kimadai. Kuna taasisi nyingi sana, kuna sheria nyingi sana ambazo zinagusa haki ya mwananchi ambazo hamna ulazima kabisa wa kuja mahakamani.
Awali, mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari amesema kuwa malengo ya dira ya taifa yanaweza kufikiwa endapo kila mwananchi anaweza kupata haki kupitia taasisi ya haki madai bila kikwazo chochote, huku rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi ameiomba serikali iweke utaratibu wa kisheria na sera kwa ushirikishwaji wananchi juu ya
Wengine kama mahakama, asasi za kiraia, chama cha wanasheria TLS, na tumemsikia rais alivyozungumza na mapendekezo yake, mashirika ya kimataifa na jumuiya ya kikanda na kimataifa, ili kuboresha utawala wa sheria na haki katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa.
Mheshimiwa, kituo hichi kikiwepo independent na tukishirikiana na serikali kukiboresha, tunaamini kitasaidia katika kuspeed up utatuzi wa migogoro, lakini vile vile kitavutia hata wale wengine wanaotulazimisha tukafanye usuluhishi mbali. Tutawaambia na sisi tuna vituo vyetu ambavyo ni independent, vinafanya kazi, vina watu wenye uweledi. Hii itatusaidia kwanza kuipunguzia mzigo mahakama, kurahisisha utatuzi wa migogoro kwa
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imewataka majaji, mahakimu na mawakili kuhakikisha wanazingatia sheria, taratibu na kanuni katika kutoa maamuzi ili kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 inayohimiza ujengaji jamii yenye ustawi katika haki, uwazi na usalama. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mwaka mpya wa mahakama katika ngazi ya kanda ya Dar es Salaam, Jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Salma Magimbi amesema ili kufikia malengo hayo, mahakama nchini pamoja na wadau wa haki jinai wana wajibu wa kujenga imani kwa wananchi kwa kufanya maamuzi yenye kuzingatia sheria, taratibu pamoja na kanuni.
Mahakama kama mhimili wa dola ina nafasi katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo kwenye eneo la utawala bora na utoaji haki. Ni maono ya mahakama kwa miaka 25 ijayo ifikapo 2050, Mahakama ya Tanzania iwe mfano duniani katika utoaji wa haki kama chombo huru chenye kuzingatia uweledi, maadili, ufanisi na kuhakikisha kuwa haki inapatikana kwa njia rafiki, yenye ufanisi na inayoaminiwa na wananchi. Haya tunaona yataweza kufikiwa bila Hayataweza kufikiwa bila kuwa na mikakati madhubuti katika utoaji haki, ikiwa ni pamoja na kuimarisha upatikanaji wa haki. Hii inawezekana kwa kuongeza wigo wa upatikanaji wa huduma za haki kwa wananchi wote, hasa wanaoishi vijijini, kwa kuendelea kuboresha miundombinu hususan mahakama za mwanzo na matumizi ya mifumo ya kielektroniki ili kuwafikia watu ambao hawana huduma za mahakama. Mahakama imedhamiria kuimarisha mifumo ya ushirikishwaji wa wadau, pia kuweka mifumo madhubuti wa kushughulikia mrejesho kutoka kwa wananchi, yani feedback program. Lazima tujue wananchi wanafikiria nini.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameitaka mahakama nchini kuhimiza swala la usuluhishi kutokana na eneo hilo kuwa na msaada katika kupunguza migogoro kwa jamii.
Naamini pia kwenye maboresho haya huko mbele ya safari na kwa mwelekeo huu wa Jaji Mkuu nanyi wasaidizi wake, ni imani yetu kuwa tutashirikiana huko mbele, tusio tuna takwimu nyingi za idadi ya watu tuliowapokea mahakamani au kesi tulizozihukumu mahakamani. Iwe ni usuluhishi ambao tumefanyika. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda kwenye kesi, wakati mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, mtu anakuja kwa mkuu wa wilaya anasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sijatendewa haki. Kwa nini? Anasema nimetoka mahakama ya rufaa, nimeshindwa, lakini haki yangu sijatendewa. Wewe mkuu wa wilaya unaweza kunisaidia. Sasa mimi mmoja, umeanza mwanzo mpaka rufaa umeshindwa, mi peke yangu kweli naweza nikakusaidia? Maana yake ni kwamba ukiangalia wakati mwingine unaona tu ni usuluhishi. Mimi nipende kushukuru na tuwapigie makofi sana.
Naye mwakilishi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Margaret Muyava pamoja na wakili mkuu wa serikali kutoka kanda ya Dar es Salaam wamesema wadau wa haki nchini wana wajibu wa kuhakikisha wanatimiza majukumu yao kwa kufanya kazi kwa ufanisi katika kutoa haki, huku wakieleza baadhi ya changamoto zinazowakabili watendaji wa mahakama ikiwemo mawakili wa kujitegemea.
Mawakili wanapokuwa wamekabidhiwa jalada, wamekuwa wakipokea mkupuo wa wastani wa shilingi 100,000 hadi 300,000 kwa ajili ya kuendesha kesi za watuhumiwa wa makosa ya jinai, ambapo ulipaji wa malipo hayo kwa wakili hutegemea tathmini inayofanywa na jaji husika kwa kadri inavyoona inafaa. Mara nyingi mashauri haya huendeshwa mfululizo kwa zaidi ya siku 3 hadi wiki 2. Kiwango hiki cha malipo ni kidogo mno na mara nyingi huwa hakikidhi hata gharama za usafiri kwa mawakili kwenda mahakamani. Kwa ujumla, tunaomba sana posho watakazolipa mawakili wa kujitegemea wakati wa kusimamia hizi kesi zizingatie swala zima la kupanda kwa gharama za maisha kama vile nishati ya magari, malazi au posho za kujikimu pamoja na fidia ya muda wa mawakili.
Azma ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha kuwa watumishi wake wanatekeleza majukumu yao kwa ufanisi, weledi, ubora na uwajibikaji. Jukumu la Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kuhakikisha kuwa tunatoa ushauri wa kisheria ambao utaisaidia serikali na taasisi zinazosimamia haki madai kutunga sheria zenye maslahi kwa serikali na taifa kwa ujumla. Katika kutekeleza jukumu hilo, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kusimamia kushirikiana na taasisi nyingine itapitia sheria zote zilizopitwa na wakati na ziendane na mazingira halisi ya Tanzania ya 2050 kwa ajili ya kukuza uchumi katika nyanja za kodi, manunuzi, ubunifu, mabenki, masoko na mahitaji ya fedha.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema taasisi na madhehebu yote ya dini yana wajibu mkubwa wa kuisaidia serikali kudumisha amani kwa maslahi ya jamii pamoja na taifa. Taarifa zaidi tuungane na Mrisho Mapeo.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza na askofu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa, na ujumbe aliofuatana nao walofika Ikulu kuonana naye na kueleza kuwa serikali Serikali ipo tayari kushirikiana na madhehebu ya imani zote kuhubiri amani ya nchi, kudumisha upendo na umoja ndani ya jamii. Dr. Mwinyi amebainisha kuwa taasisi za dini zimekuwa na mchango mkubwa wa maendeleo ya jamii, hivyo ni vyema kwa viongozi na waumini kuwa mstari wa mbele kuhubiri amani wakati wote ili serikali ifanye jukumu lake la kuleta maendeleo kwa ufanisi.
Tunatambua wazi kabisa kwamba ili tupate amani katika nchi lazima wananchi wake wawe ni watu ambao wanamwamini Mungu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kazi ya dini zote ni kuhamasisha au kuhubiri amani.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa ushirikiano mzuri ambao upo kati ya dini zote na serikali.
Asante sana.
Na tutapenda tuendeleze ushirikiano huu kwa sababu amani tuliyokuwa nayo leo ndio msingi wa mambo mengine yote. Kikosekana amani hatutoweza kuzungumza jingine lolote.
Kabisa.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ushirikiano huo. Na mwisho niombe tu kwa kwenu kwamba kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunategemea sana madhehebu yote ya dini.
Aidha, amelishauri kanisa hilo kuwekeza katika sekta ya utalii, elimu, biashara na uwekezaji, na serikali ipo tayari kushirikiana nao na kutoa msaada kufanikisha azma hiyo.
Na tutapenda tuendeleze ushirikiano huu kwa sababu amani tuliyokuwa nayo leo ndio msingi wa mambo mengine yote. Kikosekana amani hatutoweza kuzungumza jingine lolote.
Kabisa.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ushirikiano huo. Na mwisho niombe tu kwa kwenu kwamba kwa kuwa tunaenda kwenye uchaguzi, huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunategemea sana madhehebu yote ya dini yaisaidie serikali katika kuhubiri swala zima la amani na kuomba dua na kufanya sala kwa wingi ili Mwenyezi Mungu atudumishe katika hii hali ambayo tuko nayo.
Amani, yes.
Naye Askofu Alex Malasusa, ambaye pia ni mkuu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, ameshukuru ushirikiano uliopo kati ya serikali na kanisa hilo, aliyouelezea kuwa ni kichocheo cha mambo yote ya maendeleo yanayofanywa na kanisa, pamoja na kupongeza hatua ya maendeleo katika ujenzi wa miundombinu, ubunifu na utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu.
Kanisa lakini kama sehemu ya jamii ya Tanzania iko wazi kabisa kubwa amani ambayo iko katika visiwa hivi, lakini amani katika nchi hii ya Zanzibar, lakini pia mahusiano kama nilivyosema ni kwa mazuri. Hatusikii sikii yale magumu ambayo tulikuwa tumezoea kuyasikia, na hili kasema tutaliweka wazi kabisa kukushukuru na kukupongeza. Sambamba na hilo ni maendeleo. Maendeleo yako wazi kabisa. Tunapenda kushukuru miundombinu na ubunifu. Ubunifu hasa ulipokuja na jambo hili la uchumi wa bluu. Hili imekuwa ni msamiati, lakini sasa tumeanza kuelewa, sababu tulikuwa mbali kabisa kama Tanzania. Ni wakati wako ambao umekuja na jambo hilo, na sisi tunapenda kushukuru.
Aidha, amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kazi anayoifanya kwa maendeleo ya Zanzibar na kuimarisha muungano kwa vitendo na kuahidi ushirikiano zaidi.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa amesema kuwa serikali inaendelea kuliimarisha jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kulipatia vitendea kazi, ambapo sasa inatekeleza mradi wa ununuzi vifaa mbalimbali vya kuzima moto na uokoaji pamoja na magari 150 ya kuzima moto na uokoaji. Taarifa zaidi na Josephine Kaponya.
Waziri Bashungwa amesema hayo bungeni wakati akijibu swali la mbunge wa Ngorongoro Emmanuel Shangai aliyetaka kujua je, ni lini serikali itanunua gari la zimamoto wilayani humo.
Tayari Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha, tumenunua magari 12 ya kisasa. Hata juzi Kariakoo ilivyotokea janga la moto, jengo kuungua, mliona aina ya mtambo ambao uliweza kuzima moto kwenye jengo refu. Hayo ni magari ya kisasa ya zimamoto ambayo tayari tunayo. Lakini kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, sio na wasiwasi, tuko vizuri.
Na namwagiza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupeleka mafunzo wilaya Ngorongoro kwenye kikosi cha zimamoto ambako kiko pale.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu kumalizika, wabunge wakatoa michango yao kuhusu hoja ya kamati za kudumu za bunge za miundombinu na nishati na madini. Wakitoa michango yao, baadhi ya wabunge bungeni hapa wameiomba serikali kukamilisha baadhi ya changamoto zinazojitokeza katika sekta mbalimbali.
Spika, tumeanzisha treni ya mwendokasi. Najaribu kuona kwa sababu mimi naomba sana shirika letu lisipate hasara huko mbele ya safari. Linafanya vizuri, watu wanasafiri, lakini Mheshimiwa Spika, sisi wote humu tumesafiri duniani. Nataka mniambie, si kwa ubaya, ila kwa sababu naona mnaenda tena kwenye element za kuliferisha shirika. Natamani kusema hata kama watu watanielewa vibaya, lakini nasema kwa nia nzuri kwa sababu ni shirika la serikali. Nataka mniambie nyinyi wenzangu wa bunge, mnakosafiri huko duniani, treni ya mwendokasi, hebu niambieni, mmeona wapi hiyo treni ya mwendokasi ina wahudumu wanaenda wanauliza tukupe chai, tukupe maziwa, tukupe nini? Tunaweka gharama wakati shirika ndo linaanza. Sawa, tunataka ajira. Utaratibu kote duniani kuna buffet inakaa katikati na nyuma. Tunapanda hizi treni.
Rai yangu kwa serikali ni muombe sana Mheshimiwa Waziri na serikali yote kuhakikisha kwamba ule ukarabati wa miundombinu inayotakiwa kusafirisha umeme iweze kukarabatiwa haraka, kwa sababu wananchi sasa wanashindwa kuelewa umeme unazalishwa mwingi lakini unakatika. Wanashindwa kuelewa kwamba ni pengine ni swala la miundombinu kuwa chakavu.
Akiwasilisha taarifa yake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Selemani Kakoso amesema kamati inaishauri serikali kufuatilia madeni ya wakandarasi kutokana na madeni hayo kusuasua katika malipo yake.
Kuhusu changamoto ya ulipaji wa madeni makandarasi na wahandisi washauri kwa wakati, Mheshimiwa Spika, hadi Disemba 2023 deni la wakandarasi lilikadiriwa kufikia shilingi bilioni 778. Taarifa ya utekelezaji wa azimio hili imefafanua kwamba hadi tarehe 10 Januari 2025 kiasi cha shilingi bilioni 298 na 900 sawa na asilimia 38 tu kimetolewa kwa ajili ya malipo ya madeni ya wakandarasi.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini ameeleza malengo ya Wizara ya Nishati kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia mpaka ifikapo mwaka 2030, huku akieleza changamoto zinazowakabili baadhi ya watumiaji wa nishati safi.
Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa baadhi ya wananchi waliouziwa na kupewa mitungi wamekuwa wakishindwa kujaza gesi kwenye mitungi yao kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo vituo au maduka ya kuuza gesi kuwa mbali, gharama kubwa za kujaza gesi na jiko kwenye mitungi ya gesi kutokukidhi mahitaji ya baadhi ya jamii, na tazamo halisi kwamba chakula kilichopikwa kwenye gesi hakina ladha nzuri.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, Josephine Kaponya, TVE.
Asante sana Josephine kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuongoza maelfu ya wanawake wa Kitanzania katika kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya wanawake yatakayofanyika kitaifa mkoani Arusha. Taarifa zaidi tuungane naye Nizia Masinde.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Dr. Dorothy Gwajima amesema maadhimisho ya mwaka huu yatakwenda sanjari na maadhimisho ya miaka 30 ya malengo ya Beijing, ambapo sanjari na kufanyika katika mkoa wa Arusha pia yatafanyika katika ngazi za mikoa.
Tarehe 3 hadi 6 Machi 2025 kutafanyika makongamano ya kikanda kwenye kanda saba, ambapo mikoa itakayohusika ni Dar es Salaam, watakuwa na ajenda yao mahususi itatangazwa, Arusha, Dodoma, Geita, Mbeya, Lindi na Kigoma. Hii mikoa yote kuna ajenda za kimkakati zimeandaliwa, zitatangazwa, ambapo watatekeleza hayo makongamano 7 ya kimkakati.
Aidha amesema katika maadhimisho hayo masuala mbalimbali yatafanyika ikiwemo ajenda za kuwawezesha wanawake. Pia kutakuwa na maonesho ya wajasiriamali wanawake na huduma ikiwemo vipimo kwa magonjwa ya binadamu.
Katika watu wanaopaza sauti, wanawapazia sauti mpaka na wanawake, Ni wanaume, na waona mimi mtandaoni ndio wanajadili sana, lakini wamefika mahala wameanzisha vyama vya wanaume wanaopitia changamoto kwenye ndoa. Huwa wana kama wanacheka cheka hivi, wanawacheka cheka hivi wale wanaume, lakini wale wanaume wana ujumbe kwamba jamani, msidhani tu kwamba ni nyinyi tu ndio mna changamoto, kwa sababu mnasema hata sisi tuna changamoto kwenye ndoa, ila kwa sababu sisi hatupendi kusema, tunataka kuweka mambo yote tu yakae tu. Siku ule uvumilivu kishaisha, huwa tunafanya matukio, mtusaidie.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa maendeleo ya jinsia Abdul Nuru Badru amesema Wizara ya Maendeleo ya Jamii itaendelea kutambua mchango wa wanaume katika masuala ya kijinsia, huku akimshukuru Rais Dr. Samia kwa kuwezesha na kuimarisha usawa wa kijinsia.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimepewa kipaumbele katika sera ni swala zima la kuendeleza jitihada za ushirikishwaji wa wanaume kama wakala wa mabadiliko katika jamii. Hivyo basi, na maadhimisho ya mwaka huu yataendeleza jitihada hizo za kuhakikisha kwamba ushiriki wa wanaume na wanawake ni sawia katika nyanja mbalimbali.
Asante sana Nizia kwa taarifa hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha kulelea watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Anza kwa Imani kilichopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Emmanuel Meshak ameandaa taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Akitoa taarifa katika zoezi la utoaji wa vitu hivyo, afisa ustawi katika wilaya hiyo Filmon Kwabu amesema Rais Samia ametoa msaada wa vyakula, vinywaji, kitoweo, mafuta ya kula pamoja na pesa taslim.
Makao haya yapo katika wilaya ya Misungwi, kata Idetemya, kijiji cha Isamilo, kitongoji cha Nyakasanga. Makao haya yapo chini ya kanisa la African Inland Church ambalo linatoa huduma za kiroho na kijamii kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Makao haya yalianza na watoto wanne wakiwa wote ni wa kiume, watoto wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Na kwa sasa kuna jumla ya watoto 12 ikiwa ni wa kiume wanane na wa kike wanne. Mheshimiwa mgeni rasmi, makao haya yanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ni barabara isiyoridhisha, umeme na pamoja na maji ambayo yanatoka kwa njia ya vyanzo vyetu vya kiserikali. Mheshimiwa mkuu, mgeni rasmi, kwa dhati kabisa tunaungana na wanajamii wote kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uzalendo na kuwa mstari wa mbele katika kuhimiza kuwa na taifa linalozingatia utu, haki, maadili mema na ustawi wa wananchi, ambapo mara kadhaa amekuwa akihimiza juu ya malezi bora.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi vitu hivyo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, katibu tawala katika wilaya hiyo Abdu Makange amesema rais ametoa vitu hivyo kutokana na upendo alionao kwa watoto, ambapo vitawasaidia kutumia kwa muda mrefu.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imempendeza. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ni mama. Imempendeza katika msimu huu wa kukaribisha mwaka mpya, akaona katika vituo mbalimbali ambavyo vinajishughulisha na kulea watoto wenye mazingira magumu, ikampendeza watoto hawa waweze kupata chakula. Kwa hiyo akaleta vitu ambavyo msomaji alikuwa amevisoma hapa, ikiwa ni mchele, mafuta, biskuti, soda, ili watoto hao wawe na furaha kusherehekea kukaribisha mwaka mpya. Lakini Mheshimiwa Rais anatambua kazi kubwa ambayo zinafanywa na taasisi hizi za kulelea watoto. Anatambua kazi kubwa ya malezi, na kwa kweli katika jambo ambalo mnalifanya ni jambo hili mnalofanya ni ibada. Watoto hawa ukiwaangalia ni wadogo sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho Mchungaji Samueli Limbe amemshukuru Rais Dr. Samia kwa kuwakumbuka watoto hao, huku akishukuru halmashauri kwa kuendelea kutoa ushirikiano katika kituo hicho.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kupokea ugeni huu, ugeni ambao ni wa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hatukutarajia, hatukutegemea kwamba upendo wa mama yetu ambaye ni kiongozi yetu unaweza ukabubujika ukatufikia na sisi huku. Watoto hawa ambao tunawalea hapa katika kituo cha Anza kwa Imani ni Watanzania na ni kweli wanastahili kupendwa. Na ishara hii ya baraka ya vitu hivi vyote, mchele, sukari, ngano, juisi, nyama, mbuzi, ni ishara ya kuwatakia maisha bora yenye mafanikio. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana katika wilaya ya Misungwi. Tunapata kila aina ya ushirikiano tunaohitaji. Nasi tunarudisha shukurani nyingi mno kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kwa niaba ya wamama pamoja na watoto na watumishi wenzangu hapa.
Asante sana Emmanuel kwa taarifa hiyo. Katika kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM Februari 5 mwaka huu, maadhimisho hayo yanatarajiwa kufanyika mkoani Dodoma kitaifa, huku chama hicho kikitumia sherehe hizo kuwatambulisha wagombea urais wa Tanzania bara na Zanzibar. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dodoma, Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA Amos Makalla amesema kuwa maandalizi ya sherehe hizo yamekamilika.
Kwa ajili ya kuwajulisha maandalizi yanayoendelea kwa ajili ya sherehe za CCM kuadhimisha miaka 48. Sherehe ambazo tumezitangaza zitafanyika hapa Dodoma tarehe 5 mwezi wa pili, na mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kihudhuriwa pia na makamo wawili wa Chama cha Mapinduzi, makamo bara na Zanzibar, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa na viongozi na wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kutoka hapa Dodoma na mikoa ya jirani. Kwa hiyo niseme tu maandalizi yanaendelea vizuri.
Sanjali na hilo, katibu huyo amesema kuwa CCM inafikisha miaka 48 ikijivunia kuwa na wanachama zaidi ya milioni 12.
CCM inaadhimisha miaka 48 kikiwa chama imara chenye serikali, chama ambacho kina wanachama za milioni 12, chama ambacho kina dhamana ya kutekeleza ilani baada ya kushika dola. Mafanikio ni mengi, yataelezwa, lakini tunajivunia kwamba CCM inapoadhimisha miaka 48 ni chama imara, chama chenye wanachama wengi kuliko chama chochote.
Ikumbukwe kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kimezaliwa rasmi Februari 5 mwaka 1977.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Katika kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT kata ya Kalangalala kwa kushirikiana na UWT wilaya ya Geita wamefanya matendo ya huruma kwa kutoa msaada kwa wafungwa katika gereza la wilaya ya Geita. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Geita Paulina Alex Majogoro amesema wameamua kuwasaidia wafungwa hasa wanaume kwa kuwa mara nyingi kundi hilo husahaulika katika misaada.
Kwa hiyo kama akina mama wa wilaya hii na makundi yote yaliyotajwa, tumeona tufanye tendo la huruma, tendo jema la kuja kuwaona kaka zetu, baba zetu, wadogo zetu walioko katika gereza hili. Kwa hiyo zawadi hizi zinawalenga wafungwa wanaume Tumekuwa tukija sana kule kwa wanawake, lakini leo tumeona tuwaguse akina baba, tuwaguse vijana na kuwakumbusha pia kwamba Chama cha Mapinduzi kipo, kinaendelea vizuri, kimefikisha miaka 48. Mtoto wa miaka 48 ni mkubwa sana. Lakini pia tumefika tuwakumbushe kwamba
Upande wao, katibu wa UWT kata ya Kalangalala Mariam Mkaka na mjumbe wa baraza la UWT wilaya ya Geita Rahman Yusufu wamesema lengo la kutoa msaada huo ni kuonesha jamii kuwa wafungwa pia wanahitaji upendo na msaada kama watu wengine.
Tumekuja hapa katika gereza la Geita kuja kuwasalimia wafungwa kwa sababu tunaadhimisha miaka 48 ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tumeona sisi kama viongozi wa kata ya Kalangalala tuweze kutoa matendo ya huruma. Tendo ya huruma ni pamoja na kuwaona wafungwa, kuwaona wagonjwa hospitalini, lakini kwa mwaka huu sisi tumechagua tuje tuwaone wafungwa.
Tumekuja kuwasalimia na kutoa sadaka yetu kidogo kama UWT kwa wafungwa wetu, kwa wenzetu waliohukumiwa kufungwa humu magereza ya wilaya yetu ya Geita. Tumekuja tuwaletea vitu mbalimbali, tumeletea sabuni, dawa mswaki na nini kama maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Geita.
Hasa mliowachagua wa kiume. Zawadi hizi zitawasaidia kupunguza makali ya mahitaji yao. Niwaombe tena mkijaliwa siku nyingine, leo hii mnatimiza miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Mungu akiwajalia mkatimiza miaka 50, naomba mrudi tena.
Aidha, Umoja wa Wanawake wa Tanzania wilaya ya Geita wamepongeza hatua ya wajumbe wa CCM kumteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa CCM pamoja na Balozi Emmanuel Nchimbi.
uchaguzi uliofanywa na mkutano mkuu taifa wa kumteua daktari mama yetu kipenzi cha Watanzania Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi ujao wa 2025 hapo mwezi Oktoba. Naomba tumpongeze.
Hii ni ishara ya mshikamano na uwajibikaji wa UWT katika kujali na kusaidia makundi mbalimbali katika jamii. Ni umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kalangalala pamoja na wilaya kwa pamoja wameungana katika kuadhimisha miaka 48 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na umefika katika gereza hili la wilaya kwa ajili ya kuweza kutoa zawadi mbalimbali. Na ikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Kinondoni imevitaka vyama vya siasa vya upinzani kufanya kampeni za kistaarabu zinazozingatia utu wa mtu wakati muda utakapofikia ili kuendelea kudumisha amani iliyolindwa kwa miaka mingi na waasisi wa taifa. Mrisho Mapeyo ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Kinondoni kwa kushirikiana na shirikisho la madereva wa bodaboda wilaya hiyo walipofanya maadhimisho ya miaka 48 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga amesema siasa itumie lugha ya staha. Aidha, Bananga amewapongeza vijana pamoja na bodaboda kwa kutambua kazi nzuri inayofanywa na Rais Dr. Samia ya kuimarisha miundombinu, kujenga vyumba vya madarasa, zahanati na kukamilisha miradi iliyoachwa na mtangulizi wake ikiwemo bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Julius Nyerere na reli ya SGR.
Kwa sababu tuna sababu zaidi ya 100 kwa nini tumchague tena Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti wenu amesema. Lakini tunakwenda kuweka historia. Tanzania kesho kutwa Oktoba itakwenda kwenye boksi la kura kumhakikishia Mama Samia sio tu kwamba tunampenda, lakini sisi wa Tanzania hatuna deni na yeye. Na watu wa bodaboda wamedhihirisha kwamba wao pia hawana deni na Mama Samia. Mama Samia anatudai sisi. Nichukue nafasi hii kuwaambia wapinzani wetu, tunaomba siasa za kistaarabu, wamheshimu mama yetu na sisi tutawaheshimu wa kwao. Lakini Wasambaa na msemo wanasema kama mbwai hatoguswa kiongozi wetu, hakitaguswa chama chetu, hawataguswa wapiga kura wetu, Na sisi tukakaa pembeni tukiwatazama wakiweka mbaa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kinondoni, Abdulrahman Kasim, amewataka vijana wa chama hicho pamoja na vijana wa bodaboda kuendelea kuthamini na kutambua kazi nzuri iliyofanywa na Rais Dr. Samia ambaye ndiye mteule wa nafasi ya urais kwa mwaka 2025 kupitia chama hicho.
Mwaka huu 2025 taifa letu linaelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utatupa nafasi sisi kama vijana kwenda kumchagua rais, utatupa nafasi kama sisi vijana kwenda kuchagua wabunge pamoja na madiwani. Muda huu huwa anakuja watu wa kila aina, hasa katika sisi vijana wa bodaboda. Wanakuwa na siasa za upotoshaji, wanakuwa na siasa za ubaguzi, wanakuwa siasa za udini, wanakuwa na siasa za kugombanisha watu. Nataka niwaambie, maendeleo ya taifa letu yanahitaji ushirikiano wangu mimi, ushirikiano wako wewe na ushirikiano wa vijana wote katika taifa letu.
Naye mwenyekiti wa shirikisho la bodaboda wilaya ya Kinondoni, Rainfred Madiko, amemshukuru Rais Dr. Samia kwa kuboresha miundombinu ya barabara na kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Tulikuwa tunasumbuliwa sana kwenye biashara yetu ya usafirishaji, lakini alipoingia daktari wetu Samia Suluhu Hassan alisema waacheni vijana wafanye kazi bila usumbufu. Makofi kwake. Tulikuwa tunapigwa faini za hela nyingi, faini mpaka 120,000 kwa makosa ya mtu wa pikipiki, lakini alipoingia alisema anafuta hizo faini zote. Kosa la pikipiki, kosa moja walipe shilingi 10,000 kutoka shilingi 30,000. Makofi kwa rais wetu.
Asante sana Mrisho Mwapeyo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.